Kocha wa Mamelodi Sundowns aliweza kuzungumza baada ya mchezo wa klabu ya Dar es Salaam Africa kuweza kutoka kwa sare ya bila kufungana. Akaweza kuzungumza baada ya waandishi wa habari kuweza kumuuliza maswali kuhusu timu yake kama anaiona inaweza kwenda kufuzu kwenye hatua nusu fainali. Kocha huyo mwenye maneno mengi sana, mara nyingi hupenda kuzungumza kiufundi zaidi. Ni kocha ambaye anapenda kuisoma timu pinzani. Yeye aliweza kuzungumza maneno haya. Yeye anafikiri mtaiona Mamelodi Sundowns kwenye hatua inayofuata. Na uhakika na hilo. Kiukweli mipango ni nini? Mipango ni kufika nyumbani salama kwa sasa, tupumzike, tunywe maji na mengi, tulale, tutazame tena mchezo na tujiandae na Richards Bay. Kwa tunajua Mamelodi Sundowns kuna mechi nyingine ambazo wao wamecheza kabla ya mchezo huo dhidi ya Dar es Salaam Africans. Kwa wao tayari huko Afrika Kusini wana kama vile wanapasha kujiweka sawa. Kwa baada ya kushamaliza mchezo huo ndio wataanza maandalizi ya kuweza kuwakabili Dar es Salaam Africans kwenye mchezo huo. Lakini kocha kikubwa hicho kizungumza, alisema kwamba klabu yake ina uhakika wa kufuzu hatua ya nusu fainali kwa sababu anaamini kikosi alichonacho ni bora na hawezi kulinganisha na kikosi cha Dar es Salaam Africa, japo anaheshimu, lakini yeye kama kocha wa Mamelodi Sundowns siku zote anaamini kwamba wachezaji wake wataenda kuipambania nembo, na malengo yao yaliyokuja nayo Dar es Salaam ilikuwa ni kuhakikisha hawapotezi mchezo huu wala kuruhusu goli. Kwa wanapoenda kule kwao kwamba ni kuhakikisha timu yao inafuzu, ndio malengo makubwa. Tunajua Mamelodi Sundowns ndio mabingwa ambao wa kihistoria kwenye michuano mpya ambayo imeanzishwa Africa Football League. Mamelodi Sundowns ndio timu pekee ambayo imeweza kuchukua baada ya kuweza kuwafunga Wydad Casablanca. Kwa hiyo wanahitaji pia kuweza kuchukua taji hili la Africa Champions League kwa sababu mara ya mwisho waliweza kuchukua 2016 ambapo walikuwepo kocha Pitso Mosimane kipindi hicho, na kabla ya kuondoka na kuweza kujiunga na klabu ya Al Hilal. Kwa hiyo sasa hizi wanatafuta kwamba kwa namna yoyote ile kwamba Mamelodi Sundowns wanahitaji taji la klabu bingwa barani Afrika ya kuweza kujiweka vizuri zaidi, kwa sababu miaka mingi, na tunakumbuka miaka ya nyuma Afrika Kusini mara nyingi walikuwa wawekezi kwenye klabu bingwa barani Afrika, walikuwa wamewekeza kwenye ligi ya ndani kwa sababu ligi ya ndani ilikuwa na thamani kubwa sana kuliko ligi yao ya Afrika Kusini, kuliko ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo lakini kwa hivi sasa tunajua thamani ambayo imeweza kupandishwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika imefanya na hata timu za Afrika Kusini nazo kuweza kuwekeza nguvu kubwa kwenye mashindano haya, kwa sababu kwa hivi sasa wanaona ni muhimu pale inapotokea nafasi kwenda kushiriki klabu bingwa ya dunia ambako kuna pesa nyingi na unaenda kukutana na vilabu vingi au vilabu vikubwa zaidi, tukizungumza kama akina Man City, akina Madrid. Kwa hivi sasa na wao Afrika Kusini wameanza kuitilia maanani michuano ya kimataifa ya CAF kwenye klabu bingwa pamoja na shirikisho, tofauti na hapo awali. Kwa hiyo anaamini kwamba na yeye anataka kuweka historia kwamba hakikishe anaipa taji klabu ya Mamelodi Sundowns ya klabu bingwa barani Afrika, ni ndio ndoto yake itakuwa imetimia, maana tayari atakuwa ameshachukua mataji mawili ambayo yanaendelea ndani ya Afrika. Asante kwa kuendelea kuifuatilia The Home Sport TZ.